Mlango wa 12. Basi hawa ndio makuhani na Walawi waliopanda na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua, Seraya, Yeremia, Ezra, Amaria, Maluki, Hatushi, Shekania, Harimu, Meremothi, Ido, Ginethoni, Abiya, Miyamini, Maazia, Bilgai, Shemaya, Yoyaribu, Yedaya, Salu, Amoki, Hilkia, Yedaya. Hawa walikuwa wakuu wa makuhani na ndugu zao siku za Yoshua. Tena Walawi, Yeshua, Binui, Kadmieli, Sherebia, Yuda na Matania aliyekuwa juu ya shukrani, yeye na ndugu zake. Tena Bakbukia na Uno ndugu zao kuwaelekea kwa zamu. Naye Yoshua akamzaa Yoyakimu, Yoyakimu akamzaa Eliashibu, Eliashibu akamzaa Yoyada, Yoyada akamzaa Yohana, Yohana akamzaa Yadua. Na siku za Yoyakimu wakawako makuhani wakuu wa mbari za mababa: wa Seraya, Meraya; wa Yeremia, Hanania; wa Ezra, Meshulamu; wa Amaria, Yehohanani; wa Maluki, Yonathani; wa Shekania, Yusufu; wa Harimu, Adna; wa Meremothi, Helkai; wa Ido, Zekaria; wa Ginethoni, Meshulamu; wa Abiya, Zikri; wa Miyamini; wa Maazia, Piltai; wa Bilgai, Shamua; wa Shemaya, Yehonathani; wa Yoyaribu, Matenai; wa Yedaya, Uzi; wa Salu, Kalai; wa Amoki, Eberi; wa Hilkia, Hashabia; wa Yeyada, Nethaneli. Walawi siku za Eliashibu na Yoyada na Yohana na Yadua wameandikwa wakuu wa mbari za mababa. Tena na makuhani hata siku za kumiliki kwake Dario Mwajemi. Wana wa Lawi wakuu wa mbari za mababa wameandikwa katika kitabu cha tarehe hata siku za Yohana mwana wa Eliashibu. Nao wakuu wa Walawi, Hashabia, Sherebia, Yeshua, Binui, Kadmieli na ndugu zao kuelekea, ili kusifu na kushukuru kama amri ya Daudi mtu wa Mungu, zamu kwa zamu: Matania, Bakbukia, Obadia, Meshulamu, Talmoni na Akubu walikuwa mabawabu na kulinda nyumba za hazina penye malango. Hao walikuwapo siku za Yoyakimu mwana wa Yoshua mwana wa Yosadaki, na siku za Nehemia liwali, na Ezra kuhani mwandishi. Basi walipouweka wakfu ukuta wa Yerusalemu, wakawatafuta Walawi katika mahali pao pote, ili kuwaleta Yerusalemu, wapate kufanya wakfu pamoja na furaha na kwa shukrani na kwa kuimba, kwa matoazi, vinanda na vinubi. Waimbaji wakakusanyika kutoka uwanda na viunga vya Yerusalemu na kutoka vijiji vya Wanetofathi, tena toka Beth-Gilgali na toka mashamba ya Geba na Azmawethi, kwa maana waimbaji hao walikuwa wamejijengea vijiji katika viunga vya Yerusalemu. Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta. Ndipo nikawapandisha wakuu wa Yuda juu ya ukuta, nikawaagiza mikutano mikubwa miwili ya hao walioshukuru na kuandamana, mmoja uende kwa kuume ukutani kuliendea lango la Jaa, na baada yao wakaenda Hoshaya na nusu ya wakuu wa Yuda, na Azaria na Ezra na Meshulamu na Yuda na Benyamini na Shemaya na Yeremia, na baadhi ya makuhani wenye baragumu, Zekaria mwana wa Yonathani mwana wa Shemaya mwana wa Matania mwana wa Mikaya mwana wa Zakuri mwana wa Asafu, na ndugu zake Shemaya, Azareli, Milalai, Gilalai, Maai, Nethaneli, Yuda na Hanani, wenye vinanda vya Daudi mtu wa Mungu. Ezra mwandishi akawatangulia. Na kwa lango la chemchemi wakienda moja kwa moja mbele yao, wakapanda madaraja ya mji wa Daudi, Uinukapo ukuta juu ya nyumba ya Daudi mpaka lango la maji upande wa mashariki. Na mkutano wa pili wao wenye kushukuru wakaenda kuwalaki, na mimi nikafuata nyuma yao pamoja na nusu ya watu, ukutani juu ya mnara wa tanuu mpaka ule ukuta mpana, na juu ya lango la Efraimu, na kupita lango la kale na lango la samaki na mnara wa Hananeli na mnara wa Hamea mpaka lango la kondoo. Nao wakasimama hapo langoni pa gereza. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami, na makuhani Eliakimu, Maaseya, Miyamini, Mikaya, Elioenai, Zekaria na Hanania wenye baragumu, na Maaseya na Shemaya na Eleazari na Uzi na Yehohanani na Malkia na Elamu na Ezeri. Waimbaji wakaimba kwa sauti kuu, wenye Yezrahia kuwa msimamizi wao. Wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi, kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu. Na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu. Na siku hiyo watu wakaagizwa juu ya vyumba vya hazina kwa sadaka za kuinuliwa na kwa malimbuko na kwa zaka, ili kuzikusanya kwa kadiri ya mashamba ya miji, sehemu zilizoamriwa katika torati za makuhani na Walawi. Kwa maana Yuda waliwafurahia makuhani na Walawi waliotumika. Wakauangalia ulinzi wa Mungu wao na ulinzi wa kutakasika, na hao waimbaji na mabawabu vilevile, sawasawa na amri ya Daudi na ya Sulemani mwanawe. Kwa kuwa siku za Daudi zamani, Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji, na juu ya nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu. Na Israeli wote siku za Zerubabeli na siku za Nehemia walitoa sehemu za waimbaji na mabawabu, kama ilivyohusika kila siku. Nao wakawatakasia Walawi, na Walawi wakawatakasia wana wa Haruni.